Andiko, vitabu vyote nakubali. Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Kama iko utoe, kama hakuna useme hakuna, pia ni jibu.
Walai nani atakuwa mwenyekiti? Walai Ndacha nakutamani. Yaani Ndacha nakutamani sana. Leo ndo mara ya kwanza naona unaangushwa. Wewe unataka dini Uislamu, unasema Ukristo sio dini. Kristo ni kumfuata Yesu. Sio mada yangu leo. Mwenyekiti tu mwalimu wangu. Walai natamani nilambe kidogo Ndacha. Haya, mwalimu Anwar dakika 5. Dakika 5. Dakika 5 mwalimu Anwar naanza. Haya 00.
Waislamu takbir, takbir na ala khawata, nishakujibu zote, aseme baki tu kweli peke yake. Mimi natoa andiko na nichukulia ahadi utasilimu. Nakupa andiko, Uislamu ni dini ya kweli na Uislamu ni uzima. Nikikupa utasilimu, utasilimu. Nikikupa utasilimu, haina shida, utasilimu.
Sikilizeni, maiki unayo, dakika 5 unazo, naomba andiko.
Naam, sawa. Nikitoa utasilimu.
Nitasilimu. Hey.
Sawa, tulia sasa, ndio huyo sasa, ishaisha.
Sikiliza. Sikiliza swali yangu.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Ndacha anakuja kulalamika. Kuna mahali ametaja Ukristo ni dini.
Hakuna.
Jamani, Waislamu nyamazeni. Wakristo haleluya. Kuna mahali Ndacha amesema Ukristo ni dini. Eh? Pole, pole, pole. Anaambiwa mwenyekiti wacha. Kwa hivyo leo nafikiri ni swali imethibitisha. Ndacha leo nimekusikitikizia sana, lakini wacha niwe mwenyekiti nimwachie mwalimu. Natamani nipe mwenyekiti mtu mwingine na mimi nilambe kidogo. Kwa hivyo nani anaanza swali?
Unaanza.
Haya, Mkristo dakika 2 kuuliza swali, mwalimu kujibu dakika 5.
Wacha nianze mimi. Haya, niko na dakika ngapi?
Taa 2.
Dakika 3 kuuliza swali, dakika 2 utafanya nini bwana?
Hiyo ni mingi, au si hata dakika nusu sekunde inakutosha.
Dakika 3 kuuliza, 5 kujibu.
Haya.
Kwanza swali nitauliza kulingana na kile alifundisha. Mimi kitu cha kwanza ninaamini ya kwamba njia yangu ama dini yangu ni kumfuata Yesu.
Onesha huyu hii, mimi nachukua hii. Onesha huyu akubali atakusomea 150.
Kwa hivyo ninapofuata Yesu naitwa Mkristo.
Ah, mimi nachukua hii.
Unaona, Yesu haitwi Ukristo, Yesu anaitwa Kristo. Kwa hivyo mimi njia yangu inaitwa Kristo. Nikishakuwa Mkristo, tabia yangu sasa ndio inaitwa Ukristo. Kama vile watu wa Kenya wanaitwa Wakenya, maana nchi yao inaitwa Kenya, lakini tabia yao ndio inaitwa Ukenya. Hawa watu wa wapi? Sumun bukumun.
Swali yangu, summun bukumun umyun fahum la yarji'un.
Swali yangu sasa, naomba andiko kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hadithi za Mtume, vitabu vya mashehe, wanachuoni. Naomba andiko, Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Maana mimi najua kuna dini zingine lakini sio za uzima, hiyo nakubali. Sasa ili nimwache Yesu niwe Muislamu, naomba andiko, vitabu vyote nakubali, Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Kama iko utoe, kama hakuna useme hakuna, pia ni jibu.
Walai nani atakuwa mwenyekiti? Walai Ndacha nakutamani. Yaani Ndacha nakutamani sana. Leo ndo mara ya kwanza naona unaangushwa. Wewe unataka dini Uislamu, unasema Ukristo sio dini. Kristo ni kumfuata Yesu. Sio mada yangu leo. Mwenyekiti tu mwalimu wangu. Walai natamani nilambe kidogo Ndacha. Haya, mwalimu Anwar dakika 5. Dakika 5. Dakika 5 mwalimu Anwar naanza. Haya 00.
Waislamu takbir, takbir na ala Hawata nishakujibu zote, aseme baki tu kweli peke yake. Mimi natoa andiko na nichukulia ahadi utasilimu. Nakupa andiko, Uislamu ni dini ya kweli na Uislamu ni uzima. Nikikupa utasilimu, utasilimu. Nikikupa utasilimu. Haina shida, utasilimu.
Sikilizeni, maiki unayo, dakika 5 unazo.
Naam, sawa.
Naomba andiko.
Nikitoa utasilimu.
Nitasilimu.
Sawa, tulia sasa, ndio huyo sasa, ishaisha, ishaisha.
Sikiliza. Sikiliza swali yangu. Sikiliza swali yangu. Sikiliza swali yangu. Swali yangu ni hii.
Mwalimu, simamisha time, simamisha time.
Sikiliza swali yangu. Swali yangu ni hii.
Naam,
Nimetoa 14:6 Yohana.
naam,
Andiko linasema Yesu ni njia, kweli na uzima.
naam, tulia.
Sijauganisha uganisha. Naomba andiko. Uislamu ni dini ya kweli na uzima.
Naam, Tulia basi, tulia basi.
Ukitoa tu andiko hilo sahihi.
Sasa sikizeni Waislamu, amesema kuna aya Yesu ni njia ya uzima na kweli. Hiyo aya ya kusema Yesu ni dini ya kweli, mmesikia? Waungetoa aya Yesu ni dini ya kweli? Hakuna, hakuna aya Yesu ni dini, hakuna. Ni njia, lakini haijasema ni dini, haijasema ni dini. Na kila njia sio dini. Dini ni njia, lakini kila njia sio dini. Qur'ani 30:30 na kujibu sasa hivi, sikiliza 30:30 30:30 mfundishe sasa.
30:30 kitabu cha Qur'ani.
Tit for tat. Yesu hajasema mimi ni dini, amesema ni njia. Yesu njia, hata hii ni njia, hii ni dini, hii ni nini? Sio kila njia ni dini. Wapi aya Yesu anasema mimi ni dini? Leta, leta aya.
Alete haya.
Sasa mimi nakujibu Uislamu ndio dini ya kweli na Uislamu ndio uzima. Na kujibu cash. Soma 30:30 kwanza.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Basi mwelekeze uso katika dini iliyo sawasawa,
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa. Endelea.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliwaambia watu, yani
Yani Islamu.
dini hii ya Kiislamu.
Kumbe Uislamu tunafundishwa, tunafaa kuelekeza uso wetu katika dini iliyo sawasawa ambayo ni Uislamu. Je, hii uso wetu tulipoelekeza katika dini ya Uislamu ambayo ndiyo sawasawa, ndiyo ya kweli? Nakupa aya, Uislamu ni dini ya kweli tena kazi. Barwani 10:105.
Barwani
Natoa dini ya Uislamu ndio dini ya kweli. 10:5, 10:105.
10:105, kitabu
10:105. Uislamu ndio dini ya kweli. 10:105.
cha Barwani Quran Al-Karim inasema
Soma hiyo 10:105. Naanza na Uislamu ndio dini ya kweli. 10:105.
Bismillahir Rahmanir Rahim, naelekeza uso wako kwenye dini ya kweli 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 kweli.
Dini ya dini ya dini ya. Njoo silimu baby boy, njoo silimu. Hiyo ndio dini ya kweli. Njoo silimu. Njoo, njoo. Haya, Uislamu ndio uzima. 8:24. 8:24. Nishakutolea Uislamu ndio dini ya kweli. Sasa nakutolea Uislamu ndio dini ya uzima. 8:24. Ashaona Uislamu ni kweli.
8:24
Sasa nakutolea uzima. Na hiyo uzima ukatae tena. Soma.
8:24 Qur'an inasema enyi mlioamini,
Inasemaje? Enyi mlioamini. Ukisikia mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, ni Waislamu ndio wameamini. Endelea. Enyi mlioamini.
inasema enyi mlioamini mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume.
Enyi Waislamu, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume. Waislamu tumemuitikia Mtume Muhammad, hatujamuitikia? Tumemuitikia. Nani hajaitikia Mtume Muhammad? Huyu. Endelea.
8:20 ngapi?
Mwalimu Barwani nakwambia achana fasihi.
Safi, inasema mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume anapokitieni jambo la kupeni uzima, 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 uzima wa milele.
Wa Naam. Takbir. Uislamu ndio dini ya kweli na ndio dini inayokupa uzima wa milele. Baby boy, njoo usilimu. Njoo. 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 Anasema nimekwisha. Amekwisha. Sasa mimi namalizia sasa. Huyu bwana akasema Muhammadi ndiye Muislamu wa kwanza ama bibi yake ndio Muislamu wa kwanza. Wewe ungetoa Mkristo wa kwanza? Mkristo wa kwanza usingetoa?
Mimi nakutolea Mkristo wa kwanza ni nani? Kitabu cha Yehova, Yehova Matatani, ukurasa 156. Soma hiyo. Kisha naomba msaada kidogo, dakika niongee na Waislamu. Soma hiyo 156.
Aya, tufanye 159.
156 soma.
156. Aya, inasema hivi.
Inasemaje? Tunatafuta Mkristo wa kwanza, nimekuwekea alama hapo, alama ya kalamu.
Nimeipata.
Inasemaje?
Inasema
Ibilisi, Ibilisi ambaye ni Lucifer, Satan, shetani.
Ibilisi Ibilisi ndiye Mkristo wa mwanzo.
Tushapata. Kumbe Muislamu wa kwanza ni Khadija na Mkristo wa kwanza ni nani? Ibilisi. Si ni short and clear. Tit for tat is a fair game. Huyo ndo Mkristo wa kwanza huyo. Wewe mfuate. Imeisha, si ndio? Mimi nafundisha jambo moja. Huyo anasema majina yao yameandikwa mbinguni. Tulieni Waislamu, tulieni. Huyu bwana amesema majina yao yameandikwa mbinguni. Alisema hakusema? Akatuuliza sisi yenu imeandikwa wapi? Mimi haijasema kwanza ni majina ya Wakristo. Naona mimi naongea na Waislamu, dakika zangu kidogo. Mimi naongea na Waislamu, niweke maneno sawa. Hizi majina zilizoandikwa mbinguni kwanza sio ya Wakristo. Natoa ushahidi. African Bible 32:32 kutoka. Peleka African Bible hapo.
Ile pale 32,
African Bible 32:32, hizo majina zilizoandikwa mbinguni nimfundishe.
kitabu cha Kutoka 32 32
32:32. Nimfundishe tu kidogo hizi majina zilizoandikwa mbinguni kwanza si za Wakristo, za nani? Nafundisha. Haijasema majina ya Wakristo. Mimi nakufundisha for free. Ukienda kanisani waelezee majina zilizoandikwa mbinguni za nini, mimi nakupatia. Soma inaenda kwa maelezo.
32 32 inasema sala ya Musa inaonyesha majina ya watu wote,
Inasemaje? Sala ya Musa inaonyesha majina ya watu, majina ya watu wote.
watu wote walio hai kana kwamba yameorodheshwa na Mungu katika kitabu.
Endelea. Walio hai yameorodheshwa katika kitabu ya nani? Ya Mungu. Endelea.
Wanapokufa majina yao yanafutwa.
Wanapokufa.
Kwa hiyo kufutwa kwa jina la mtu kutoka kwenye kitabu kunamaanisha kifo.
Tulia. Kumbe mtu akifa jina yake inafanywaje?
Inafutwa.
Inafutwa. Kwa hivyo walioandikwa majina yao ni walio hai.
Hai.
Ukifa inafanywaje? Inafutwa. Kwa hivyo ni majina ya watu wote, sio yenu peke yake.
Inafutwa.
Ya watu wote. Wewe ukifa inafutwa. Yangu nikifa inafutwa. Si ndivyo? Sasa kilichobaki ni usilimu tu. Na tumemwonyesha inna dina inda Allahi alislam.
Khawataka. Siku zote unatubangaishanga, leo tutakutia kikomo, tutakubana na hatukuhurumia, tujakwambia ukuwe Mkristo. Sisi hatuja. Alafu anasema nani ameandika? Hawa ni Wakristo wa madhehebu ya Messianic, ni wachungaji, watu wamesoma, wamemnukuu mpaka Helen G. White hapa kwenye hii kitabu, na kitabu hiyo nitaleta nani? Helen G. White. Kama unataka nione kitabu, nimeshatumana oda. Nani? Helen G. White. Sisi hatuhurumii. Wewe umebeba vitabu magunia, sasa tutakomeshana hapa. Hakuna kupigana, hakuna kuchinjana, hakuna nini. Hapa ni maandiko, ni jihadi ya nini? Ya vitabu, jihadul vitabu.
Nasema leta nikusomee, leta ya micro.
Ngoja ngoja, leta ile mic ile ile.
Leta ile, leta ile.
Hatukubembelezi sisi, hatujaambia hey, kuna majini Waislamu. Tunataka hiyo mada kwanza, kabla hujatoka, tunataka hiyo mada ya majini. Mada si Paulo mtume unasema hivi.
Inasema hivi, Mungu
Ngoja, huyu anasema, si alisema kesho tuzungumzie, je, Paulo mtume? Tunakupiga operation. Alafu Alhamisi tuzungumzie majini. Tutakukomesha hiyo. Nana la khawatak. Soma mwalimu wangu, inasemaje?
inasema Mungu wa wote ambaye ndiye amewaumba hawa mapepo
Mungu wa wote ambaye ndiye ameumba hao mapepo
hatafanya dhulma wala hata wadhulumu wale mapepo wazuri, atawalipa wapate uzima wa milele,
hatofanya dhulma wala hata wadhulumu wale mapepo wazuri, atawalipa wapate uzima wa milele, wakae peponi milele.
wakae peponi milele.
Na wale wabaya,
Anasema wale mapepo wachafu,
wale mapepo hapo kwanza juu ilikuwa imeanza hao mapepo wachafu ambaye ni majini, yani kuna majini na kuna majini wabaya na wazuri.
mapepo wachafu. Inasema wapi? Hapa hapa
Anza juu kwanza hapo iliposema hao mapepo majini katika kueleza mwanzo
Inasema angelolojia na demonolojia ni utafiti wa kujua mapepo
Angelolojia na demonolojia ni matofauti wa kujua mapepo
na elimu kuhusu maisha ya mapepo.
Inaendelea nasema, je, kuna mapepo wazuri na wabaya?
Ndio. Je, kuna pepo mazuri na wabaya?
Anajibu anasema hivi sasa, anasema majibu kamili ni kuwa naam, wako mapepo wazuri na wako mapepo wabaya.
Majibu kamili ni kuwa naam, wako mapepo wazuri na wako mapepo wabaya.
Kama tulivyosema awali, wako wenye dini mbalimbali
Ndio. Wako hawa mapepo, manake majini. Ameeleza hapo majini, manake yale ukisikia pepo kwa Kiswahili manake majini, eh?
na hata wana tabia tofauti tofauti.
Hata wana tabia tofauti tofauti.
Inaendelea nasema, waandishi wa Biblia wanasema kuwa wapagani Wakristo wa mwanzo walikuwa wanajua na kufahamu
Ndio. Waandishi wa Biblia wanasema kuwa wapagani Wakristo wa mwanzo walikuwa wanajua na kufahamu
kuwa walikuwepo mapepo wazuri na mapepo wabaya.
walikuweko mapepo wazuri na mapepo wabaya.
Wasabato, mapepo wengine ni wasabato, yani
Wasabato ni mapepo wengine ni wasabato, majini wengine ni wasabato. Yani
wanaenda na kuhudhuria kanisa ya SDA siku ya Jumamosi.
ehe, ehe, la ilaha. Naomba hivi Waislamu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.